Tukisonga mbele, waziri wa michezo Salim Mvurya ana imani kuwa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania yataandaa mashindano ya kufana kwenye kombe la mataifa barani Afrika almaarufu AFCON mwaka ujao, haswa baada ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya CHAN mwaka jana. Akiongea wakati wa kikao na kongamano Africa Forward kilichowaleta pamoja kinara wa shirikisho la soka barani Afrika CAF pamoja na vinara wa mashirikisho ya soka ya Uganda na Tanzania, Waziri Mvurya alisema kuwa mataifa Kenya, Uganda na Tanzania wanajiandaa vilivyo, ikiwemo ujenzi wa viwanja na miundombinu kabla ya kufanyika kwa kipute hicho baina ya Juni tarehe 19 na Julai 17 mwaka ujao.
Because of the confidence you have brought to East Africa. East Africa initially did not have a good profile in football, and you worked tirelessly with the three governments to host the Pamoja Chan, which really gave us also the inspiration to move into AFCON with a lot of experience, but a lot of areas that we learned. 3 weeks ago, we were hosted in Uganda by our colleague, and we are running through some of the key areas that we need to work together. And therefore, your visit this morning, running through the days of the summit, are also very occasional because we will have a chance to discuss key issues, and we also have a chance to learn.
Connection with the AFCON. So, and Morocco, the benefits that Morocco derived from AFCON, according to Nielsen, $2 billion. So I don't mind if one point, just 600 for you, 600, 600, but I mean, it's going to be more.